Karibu sana kwa histoire yetu ya leo. Dans un petit village kulikuwa na fille moja hivyo wa 22 ans. Na sa alifikisha 22 ans, ça faisait déjà 5 ans mamake alikufa. Alikuwa anabakia na babake. Babake akaoa mwanamke mwingine. Babake alikuwa ka commerçant, alikuwa na mamalimali, mashamba mwa ile village. Mais babake alikuwa ka mwanaume mmoja hivi mwenye ewe unaona vyetu mwanapenda basi mseme yako. Alikuwa anatesa ule fille sana. Malheureusement mwanamke naye mwalienda oa, una mzazi comportement yako mwenye utaingiza tena muvi yako nyo anaangalia sio kuna gérer mtoto yako naye ataangalia kisa kumfuatilia. Alors vie kwanza peke alikuwa anatesa ule fille wake. Bibi mwalimu oa naye alikia na akaanza tesa ule fille. Ule fille alikuwa analala sa mtu wa kazi tu munyumba abo, yeye ni kufanya tu makazi. Alors giza ilikuwa biko naendelea, ule fille aliendelea kuna teseka, kuna teseka mpaka batu ya mu village balikuwa basha constater que uvie anatesa ufie wake, anamumaltraiter hata mais habata msema ako juu alikuwa ule vie mwenye na anajishimama ako. Alors alikuwa hata na bafanya kazi, banakuwa natumika banatumika banatumika banatumika. Alors kwakia kutanana na un jeune garçon mwenye na alikuwa ka parmi ba travailleurs yake. Ule jeune garçon ko natumika mwezi ya kwanza anatumika na kia lomba salaire, ule vieux anamwambia endelea kwa natumika situngali na wewe. Impayé. Deuxième mois anatumika impayé. Troisième mois, ah, ule garçon akasema non, hapana, sasa hii inakuwa nini? Akakuya akamwona papa, akamwambia papa, avec tout le respect que je vous dois, uko na 3 mois yangu déjà na nilikuwa nalomba unisaidie ile salaire yangu juu niko na vya mingi vya kuifanyisha. Papa akamwangalia akamwambia, ma kana kukulipa sina kulipa, na kama unapenda toka mate ufie wangu basi umubebe. Ema ule fille alikuwa pale pembeni akashtuka, akageuka, akaangalia, akasema kosa papa kwa fabla. Ule mwanaume na akashtuka na akaangalia kwanza, akamwambia pardon papa, unasema asekole franga yangu niko franga yako niko nayo, unaweza kama mwanamke umbebe. Ule fille akasema ah, job ya hivi. Akaanza lia pale, anataka pena anze mbembeleza. Ule papa akamwambia ah, wende juu unakuwa unafanya nini hapo? Ule mama kwanza yeye pale pembeni yeye ni kucheka tu. Ule bibi ya babake kucheka tu, kucheka pale. Ule mwanamke akasema Mungu wangu, apare kuteseka mimi nakuwa sasa esclave. Babangu anaanza niuzisha tu hivi. Na kwanza kisa ananichanger. Ah, na kwanza kisa niko tu kitu yake yenye anasikia sana anachoka tu anachange. Ewa. Ule mwanaume akamwangalia akamwambia baboko sio na decision akamata, akasema ndio. Sasa fille yako ni mzuri, ndezi mkamata. Akamwambia ah, kani vile beba ukipenda hata sai sai mwende. Akamwambia fille ingia uende ufunge vitu yako uende. Ule fille akaenda akaanza funga vitu yake akalia, akalia. Ule garçon akamkamata bakatoka. Kulikuwa kana ka petit garçon kaloko yake kalikuwa pale, kakamwona siku naenda kakalia grave. Basi akukuwa vya kufanya. Ule kaka akabeba ule dada muvile, bakaenda naye bakaenda naye bakaenda naye. Voyage ilikuwa mrefu, bakaenda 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 bakafika mpaka muvile. Kufika muvile bakaenda bakaingia mu quartier mwevi. Ule dada naona banaanza ingia mu quartier ya babose, bakaenda bakaingia mu nyumba mwevi, lupango ya kabambi, nyumba ya bien vile ko pale ma jardin aux alentours, nyumba napita katikati. Ah, c'était vraiment impeccable. Ule mwanamke akaangalia tu, kunaangalia kuna shtuka, haya ona vya vile. Bakafika bakazunguruka ile villa kule nyuma, bakaenda kutana ingine nyumba ya kidogo huko kule nyuma ya chambre moja na salon. Alors sasa walifika mbele ile nyumba, ndio ile garçon akamwambia hapa njoo kwangu, hapa nilikuya bali nipatia kazi mwenye hii nyumba ya kabambi. Mule mko mama alinipatia kazi akasema niko namchungia hii lupango na hii annexe hapa nyuma ndio alinipatia na huko ndio tutaikala. Ile nyumba ilikuwa hata kabambi sana, mais façon gisi ilikuwa ule fille akasema mimi hata si aweza ishi maisha ya hivi. Iko très bien. Mais rappelez-vous que ça alikuya angala bolo ma réticence ya baongee sana na ule mwanamume na alikuwa anamrespecter, anamwachia tu tanki, anasema non, udada sasa atakuwa tu prête, tutaanza ongea. Bakaingia munyumba, akampresente nyumba, bakaikala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akamwambia leo vale mzuri, niko na kupresente mtu. Niende wapi? Akamwambia no, usijali, vala tu bien, ndena kupresente mtu. Akamkamata mkono, bakaenda naye, bakaenda naye, akaona akambeba mwele nyumba, akabambi ile villa, bakagonga kufungula mlango, akakutana ule mama, ndio anakia mfungulia mama moya bien, anafana tu riche, akawakaribisha munyumba, akawapatia quelque chose à boire. Njo ule garçon akajipresente sasa, akasema mama.
Sasa kwanza tena kwa kazi na huyu njo bibi yangu mwenye nilikuwa niko nakwambia. Akamwambia oh, njo yeye. Ah, vraiment enchanté. Eh bwana, karibu sana. Bwana wako alikuwa kusema sana na mimi nafurahi kukuona. Akasema ah, merci sana mama. Alors bakaongea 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 bakaongea, akakia rudia tena kunyumba. Ule dada kaikala kaikala, kesho ya pale ule mama kamuita. So ule mama alimuita akakuya akamwambia, gisi mwana uko naikala na bwana wako ananifanyia kazi nje na anaangalia kisa kugérer lupango yote. Est-ce que unaweza kia na wewe uanze fanya makazi za ndani uko unanisaidia sasa kupiga et je vais te payer pour ça. Akamwambia siku unakuwa na plan yote? Akamwambia ndio mama, niko na besoin niangalie kwanza ni kitu hata nilikuwa nisha discuter naye, niko na besoin nisome nipate hata gisi ya kuingia ku université na mimi nikuwe nani médecin. Asi oh, ndio rêve uko nao? Akasema ndio. Akasema no, avec hii kazi ukianza tumika unaweza pata possibilité ya kupata franga na utarudia kwa masomo. Akafurahi, akarudia magharibi kuna furahi sana. Mwanake sana pia akamwambia nini nini? Akamwambia mimi napata kazi na waliniambia haitakuwa ya bure, watakuwa wananilipa. Na kwa ule fille vile vyote yeye yuko anakuwa anamshangaza juu hayazoea vya vile. Akafurahi sana. Ule bwana akamwambia oh, gloire à Dieu, tutaviombea. Kesho pale akaenda, bwana anaingia pale mkazi, yeye anaingia munyumba, anda tumika. Akaanza tumika, akaanza tumika, akaanza tumika, akaanza tumika. Masiku zikaanza pita. Siku moja iko mule, anaingia hivi anakutana na un jeune garçon. Ah. Ule jeune garçon akakuya, akamwangalia, akamsalimia. Akamwambia, dada uko akiana na nilikuwa nishasikia habari zako. Akashtuka, akasikia kwanza ule anaanza mwambia vya maovu ya mawiana nini. Akamsalimia tu na marespect, akamwambia jambo papa. Akamwambia no, usiniite vile, mimi niko jeune garçon, niite tu mjinangu. Akasema hapana, ila iko respectueux. Magharibi sasa alikia kurudia akamwambia bwanake, ko comportement niliona yenye sikufurahi. Ase nini? Ase kumbe ule mama anakuwa na mtoto. Unaona mtoto wake alikuya, be alianza niambia nilisikia niko inconfortable. Akamwambia ah, ule petit mnamjua anakuwa tu wa mablage blage. Mais ukiona anaanza vuka mamipaka unaweza niambia. Akamwambia sawa. Bakaendelea biko natumika, bakaendelea biko natumika, bakaendelea biko natumika. Siku tena moja hivi ule mwanamke iko mu cuisine iko natumika, ule petit garçon akakia kaingia. Bon, nikisema petit garçon alikuwa iko ma vingtaine, haiko asema alikuwa mtoto mtoto. Alikuwa nyo muloko kwa ule jeune garçon mwenye alikuya na mwanamke. Alors akaingia mu cuisine na ule fille hayo. Kuingia hivi nyuma yake ule fille anakia shtuka, pardon, kumbe uko pale. Ase niko hapa niko naangalia tu beauté yako, mimi naona uko mwanamke wa mzuri sana, mimi nakupenda. Kwambia uko sérieux na uko unaniambia naona kana naolewa saa. Basi unaolewa mais kule ni nini yuko nayo? Hein? Moi je peux changer ta vie. Ndizi kupatia haiko tu ase kukupatia franga itakusomesha, mais ndizi hata kusomesha mpaka na kubebe à l'étranger, usome mpaka ufike mu niveau yenye unapenda. Acha na ile maisha ya mtu wa sécurité, mtu mweko sa gardien, wewe unaona avenir iko pale, mais mimi nakupenda. Yule mwanamke akamwambia, akamkomesha pale pale, akamwambia kwa ya kwanza mwisho tu ananiambia hivi, na nilishakwambia très bien que mimi na respecte wanangu na hivi vyote sipendi hivyo kuna kia niambie. Akakia rudia magharibi iko frustré. Bwana yake anakia anamwangalia anasema au kwake hivi problème ni nini? Akamwambia nilikwambia jo garçon, maybe aliniambia ni hivi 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 na nilikuwa nishakuprevenir. Akasema kweli njoo nafikia pale. Akasema na mimi naona kama hivi ndio vitaendelea vile kwele kazi, mie sitaendelea. Akamsuggérer akamwambia dans ce cas angalau kisa kuongea na madame. Madame ndio mama boss mwenye lupango. Akamwambia sawa. Kesho pale akaenda akakutana na ule mama, akamwambia nilikuwa napenda tuongee. Akamwambia no mafi niambie. Njoo akamwambia mtoto yako iko ananifanyia ma avance na ni kitu yenye iko nafanya sifanye kazi yangu mzuri, siko concentré parce que vous savez très bien que je suis marié, niko na wanangu pale, lakini iko ananipatia ma ingine ma iko ananitia situation mwa hivi yenye najikutana ke sitaweza tumika ma condition ya hivi kabisa. Ule mama akamsikiliza kisha akamwambia sawa, mimi nakusikia, lakini mimi ningekusuggérer une chose. Mtoto wangu kama iko nakufuata vile haiko kwa ubaya, ni kwa uzuri, iko napenda akusaidie na kutosha mniveau kwamo. Na anakupenda. Na anaweza kufanyia ile iko nakwambia. Akamwambia mama, na wewe uko mwa hii njia kabisa. Nizama nakia kuongelesha vitu vitakuwa bien, mais na wewe tena unaanza nirudisha mobile unaona kama sipendi vile. Kama vraiment kama ni kazi kuisha, itaisha tu. Vraiment mie unisamee. Dadake akatoka avec tout le respect. Sawa sawa. Magharibi tena akangoa bwanake. Bwanake sasa alikuya akamwambia vraiment hii situation vitu kupita mie kazi mimi naacha. Akamwambia unaacha juu ya nini? Akamwambia Jokes hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na nikaambia ule mama, nikaona ule mama sasa naye iko na soutenir ile situation na mimi sipendi vya vile. Ule bwana akamwambia, ah, sawa basi, kama njo choix yenye huko na kamata ile haina problème, tatafuta solution, et si il faut que nous puissions quitter hapa shibote haina problème. Akamwambia, non non non, mimi tu ndio sipendi, lakini we unaweza endelea mkazi. Akamwambia sawa. Le lendemain pale akakutana ule bwana, akaenda akafungula fasi moja alikuwa kosa kisona kakesa, akamfungulia akamwambia, yule mwanamke akashtuka, akamwambia, franga yote natosha. Akamwambia nilikuwa nafaa kese wakati yote na ni franga inaweza kusaidia juu kusomesha, mais nilikuwa napenda uvale nguo ya bien ndena kuprésenter ku mzazi wangu. Akamwambia, mzazi wako? Na hiyo wakati wote walikuwa naikala rappelez-vous atu yasikia historia ya bazazi ya u garçon nini nini nini. Alitoka tu naye kule ku village akamleta mule mule lupango. Fia akakuwa tu ile ya kusema, ngoja niangalie itakuwa nani na vitakuwa. Akaenda akauza nguo kwa alimwambia kesho ya pale akavala très bien. Yule mwanaume akamkamata mkono akambeba ende ende ende, akaona pale batoke nje, akambeba tu duka mwele nyumba tena akabamba ile villa, bakagonga mlango, gonga mlango, le mama akafungula na ule garçon yake kuingia ndani, bakaikala. Bo ule fia kayambo peut-être hapa tunakia laga, kisha pale kulaga tutoke twende. Njo mbele ya bote pale ule bwana akakamata parole akamwambia, bibi yangu, nitaka kulomba pardon, vraiment utanisamehe sana, mimi naita ku choquer na siote kamatia ye, lakini mimi kisi unaniona hapa, ile ndio ilikuwa test nilikuwa nakupitisha. Hiyo yote tulikuwa naikala nilikuwa nakudanganya. Hapa ni kwetu, na huu mwenye unaona hapa, huu ni mamangu mzazi, na huu mwenye unaona hapa pembeni ni petit frère propre. Na yote ilikuwa napitikana, ilikuwa tu scenario, mais nilikuwa nishazunguruka, mimi natafuta mwanamke, mwanamke yote nilikuwa napata balikuwa wananiua personalite nilikuwa nayo, balikuwa wananifuata juu ya mali, juu ya pesa, lakini nilikuwa natafuta mpaka hata nilienda jidéguiser nikienda mu village, na njoo kwenye nilienda kukutana na babako, nilikuwa tumika, nilikuwa tu juu ya kutafuta mke mwema, na mimi naona wewe uko mwanamke unanistahili. Ule mwanamke ile machozi kamtoka, akamwambia, kweli hivi unanifanyia? Akamwambia, pardon, vraiment mimi najua ndio nakosa. Akamwambia, pourquoi basi ulinifanyia hivi? Akamwambia, ilikuwa tu ni test, na ile ndio ilikuwa façon yangu ya kupima, unisamee sana, lakini mimi nakupenda sana na mimi naona wewe ndio unanistahili. Basi ule mwanamke akapima, akaangalia gauche droite, yote alikuwa anaifanya, alikuwa na roho moya, haikuwa sema alikuwa anaifanyia hypocrisie au nini. Akapatia bwana yake yambi, akamwambia, we lakini sio unanifanyia hivi, ifo unaniangalia sasa kisha kunipatia kado. Akamwambia, usiogope, ile tu wewe enda kuchanger les vies. Après pale bakaofficialiser sasa mariage, bwana akamofrire nyumba na gari, akamwambia tunatoka sasa tunaenda kwetu. Et kia kutanana, kumbe le garçon était friqué, alikuwa na franga ya mingi sana, balikuwa bashabakiana na mamabo, mais bababo alikuwa sha construire déjà empire, balikuwa na franga, balikuwa na maentreprise familiale, balikuwa na bitu. Na njo kisi vie ya ule mwanamke ka changer. Habari gisi haikosake sikilikana ku village, walikuwa washasikia habari. Babake si akaanza muita, ofio wangu biko ae habari gisi mimi nakusikia, mimi naona hata unaweza saidia mloko wako malibakio ku village bitu kwa bien nini. Ule fille alisikiaka tu hivi akamwambia, papa, avec tout le respect que je vous dois, ndio wewe ni mzazi, lakini ningependa tu ubakie mbali, tuko tunasikiliana habari za kwa mbali, lakini mie tena na nyie kutana nao nini sipendi kabisa vile vyote. Roho safi kabisa, akamwambia hapana, vraiment pardon. Bwana, ule fille akaendelea na maisha yake mzuri, maisha yake akachange complètement, akasoma akamaliza soma na akakuwa médecin, kisa alikuwa anarêver na vie ya ule dada ikachange. Mungu alimtosha depuis vie yenye iko sa esclavagisme kwabo kumchanger na akakuwa ku niveau ya yulu na vie yake ikachange. Historia yetu ya leo inaishia pale. Merci beaucoup à toute l'équipe technique, Chibashimba Benz derrière la caméra, Jean-Pat Quiz, Ziali Roy na NFS Studio. Merci beaucoup à toute l'équipe. Tunashukuru sana na hii opportunité. Tuendelee kujiabonner, partager na kuaimer video zetu. Tukutana à la prochaine. Peace.